Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu wa kata hii ya Itonjanda, Mheshimiwa imamu wetu wa msikiti, Mheshimiwa naibu imamu, katibu wetu wa wilaya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, shekhe wetu wa mkoa taasisi ya Istiqama Foundation Sheikh Kaite, mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya na shekhe wetu wa kata ya Ipuli Sheikh Abdallah Malifedha, katibu wetu wa vijana wilaya Tabora Ustadh Saudi, mwenyekiti JUAKITA wilaya, katibu JUAKITA wilaya, wajumbe wote wa JUAKITA wilaya, wajumbe wote wa msikiti tulioko hapa, wazee wangu wote, mama zangu wote mlioko huko, dada zangu, itifaki imezingatiwa. Kwa hakika mimi sina mengi sana ya kusema, isipokuwa nitasema machache. Mengi yamesemwa na waliotangulia kuzungumza. Moja, napenda nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana kina mama au jumuiya ya kina mama wa Kiislamu JUAKITA wilaya ya Tabora, na kupongezeni kwa kazi kubwa ambazo mmekuwa mnazifanya za dini na kujitoa kwa ajili ya Allah, kufikisha ujumbe wa Allah katika maeneo mbalimbali, na hatimaye leo mmeandaa jambo kubwa la baraza la Eid al-Adha kulitoa mjini na kulileta hapa Manoleo. Si jambo dogo, hili ni jambo kubwa sana, na hii inaonyesha wazi namna gani mmejipambanua katika kuwatumikia Waislamu wa Tabora, lakini pia mmejipambanua namna gani mnawajali Waislamu wote bila kuwabagua, kwa maana ya kwamba Uislamu hauna mji wala hauna shamba. Waislamu wote ni ndugu na Waislamu wote tuko sawasawa, walioko nje ya mji na mjini wote wako sawasawa. Kwa hiyo JUAKITA wilaya ya Tabora mmejipambanua kuonekana kwamba namna gani mnawathamini Waislamu kina mama, lakini pia na kina baba ambao waliopo nje ya manispaa. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa kata hii ya Itonjanda pamoja na viongozi wa msikiti kwa kutukaribisha au kuwakaribisha na kukupeni ushirikiano mwanzo mwisho. Hatimaye leo lile jambo mlilokuwa mmeliazimia kulifanya msikitini hapa limekamilika. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya, tukushukuruni sana kwa kutoa ushirikiano huo, lakini pia tukupongezeni sana. Tunataka viongozi wa namna hiyo, viongozi ambao siku zote wako tayari kusumbuka kwa ajili ya kuwatumikia Waislamu, na ndivyo Uislamu unavyotaka na ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hatuwapendi wale viongozi ambao wamekaa tu hawana la kufanya na hawatoi ushirikiano ipasavyo kwa wale ambao wanaowaongoza. Tumechukua mamlaka, tumechukua kazi ya kuongoza, basi kiigizo chetu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ipo hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yassir wala tuassir. Siku zote kiongozi unatakiwa uwe mwepesi na wala usiwe mzito. Uwe mwepesi kwa kila mtu na kwa kila Muislamu. Kiitwa kwenye shida zao, nenda popote, bila kujali tajiri, maskini, bila kujali kabila huyu kabila yangu, huyu jirani yangu, yoyote midamu ni mwanadamu, basi unatakiwa uwe naye sambamba na umsaidie kadiri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa. Kwa hiyo mmefanya jambo jema sana kuwakaribisha hawa kina mama na kulifanya jambo hili na kuwapa ushirikiano. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini nichukue fursa hii pia kumshukuru sana ndugu yangu kutoka jeshi la polisi katika kitengo cha dawati la jinsia kwa namna ambavyo na yeye amekuwa anatoa ushirikiano mkubwa sana na kuwa mwazi kwamba mahala popote kunapokuwa na jambo kama hili basi aitwe na yeye pia ili aweze kuja kutoa ujumbe kwa wale Waislamu na wananchi ambao waliohudhuria katika mahala hapo. Aliyozungumza ni makubwa mazito, ingetosha kabisa kuwa ndio mada yetu ya leo. Mwenyezi Mungu amlipe kheri kwa kweli. Allah amempa fasaha nzuri ya kusema, kampa ubongo mzuri wa kunasa mambo na kuyafikisha vizuri na kueleweka. Tunazidi kumwambia kwamba tutaendelea kumshirikisha mahala popote pale ambapo tutakapokuwepo na katika shughuli yoyote, iwe ni harusi, iwe ni sherehe ambayo inahusiana na dini, iwe ni sherehe yoyote ile, tutaendelea kuwashirikisha jeshi la polisi ili muendelee kutoa elimu katika jamii yetu ambayo inatuzunguka na hasa katika mmomonyoko huu wa maadili ambao umeendelea kushamiri katika nchi yetu, dunia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Lakini nichukue fursa hii pia niwashukuru sana mama zangu ambao mliojitokeza baada ya kuwa mmeitwa na kueleza kwamba hapa leo kutakuwa kuna baraza la Idi, kaacha mambo yenu, mkaacha shughuli zenu, mkaweza kuhudhuria hapa. Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Na ninasema huu ni mwanzo, tunapoelekea ni kuzuri zaidi. Na inshallah ombi ambalo alilolitoa shekhe wetu wa kata, naomba na mimi pia niliwekee mizizi kwamba mama zetu wa JUAKITA wilaya, shekhe wa kata anatuomba turudi tena hapa katika kata yake, ima itakuwa hapa au mahala pengine atakapoona kwamba atupangie au awapangieni. Kwa hiyo na nyinyi pia muwe ridhaa kurudi hapa, kwa sababu ndiyo kazi ambayo mliochagua ya kufanya, ndio hii. Hamkuwa viongozi ili mkae, isipokuwa mmekuwa viongozi kuwatumikia Waislamu na hasa hawa Waislamu ambao wako nje ya mji. Kwa hiyo inshallah, shekhe wangu wa kata, mimi naamini kwamba ombi lako litakuwa limepita na mimi pia nitalitilia uzito ili tuweze kuendelea kuhamasisha dini yetu katika ukanda huu wa Itonjana na maeneo mengine inshallah. Mama zangu watukufu, baada ya hayo mimi nizungumze mambo mawili tu. Jambo la kwanza, tupo katika kuendelea kusherekea Eid al-Adha. Eid al-Adha kwa maana ya Eid ya kuchinja. Eid hii imekuwa ina majina mengi sana, lakini jina sahihi inaitwa ni Eid al-Adha. Wengine wanasema Eid kubwa, wengine wanasema Eid al-Haji, wengine wanasema sio Eid nini. Kadri kila mmoja atatamka kwa maana ya lugha yake atakayoisema, lakini kiukweli inaitwa ni Eid al-Adha, ni Eid ya kuchinja. Na kwa nini imeitwa Eid ya kuchinja? Ni kwa sababu Eid hii imepewa thamani jina hili la Eid ya kuchinja ni kwa sababu ya kisa maarufu ambacho Sheikh Ahmad Said Kaite amekizungumza hapa, tukio na mtihani ambao alioupata baba yetu Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wassalam.
Tukio la kuoteshwa kwamba amchinje mwanaye halikuwa tukio dogo, ni tukio kubwa sana, na hata wewe ukiliangalia kwa haraka haraka utaona tu kwamba si tukio dogo, ni mtihani mkubwa sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kipimo cha imani kumpima mtume wake pamoja na mwanaye Ismail, kwamba namna gani wanaweza kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu jichukue wewe kwamba ndio unaoteshwa siku moja kwamba kesho bwana mchinje mwanao, alafu mtoto mwenyewe pengine ndio huyo huyo mmoja, na pengine umekaa miaka na miaka haujazaa, haujapata mtoto. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahim, ameishi miaka mingi sana hakuwa na mtoto. Sasa ndo kampata huyo, alafu baadaye alipatikana mwingine, lakini wa kwanza ndiyo huyo, alafu inakuja amri kwamba achinjwe. Ni kitu ambacho kilimchukua uzito sana Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na mara ya kwanza alivyooteshwa hakuamini kwanza kwamba hivi hii ni ndoto ya ukweli, naoteshwa nimchinje mwanangu, hii inakuwaje? Yaani chukulia ndio unaoteshwa wewe imamu wa msikiti au kiongozi wa JUAKITA au muumini yoyote uliokuwa hapa, unaota usingizini kwamba kesho mchinje mwanao ambaye unampenda na ni huyo huyo mmoja, na pengine unamtumainia ni katika watoto ambao wanaweza kukusaidia baadaye, kwa sababu Qur'ani imesema Ismail wakati ameamuriwa kuchinjwa hakuwa mtoto mdogo, alikuwa ni saaya. Qur'ani ndivyo ilivyo. Saaya ni mtu ambaye aisha baligh, alikuwa ni kijana ambaye tayari amesha baligh, ashakuwa ni mtu mkubwa ambaye anaweza kutumwa, anaweza kutumika. Alafu ndio Ibrahimu anaambiwa amchinje mtoto namna hiyo. Bora basi angekuwa mchanga ndo kazaliwa tu, hajawa na manufaa yote kwa mzazi wake, utasema nimalize huko huko nichinje, lakini huyu ni mtoto mkubwa. Kwa hiyo halikuwa jambo dogo, lilikuwa ni jambo kubwa sana. Tukio lile halikuwa dogo, lilikuwa ni zito sana. Angalia sasa vipimo vya imani vya hawa wawili. Baba kaoteshwa amchinje mwanaye, anamuomba ushauri mtoto wake, bwana yeye, mimi nimeoteshwa nikuchinje, unasemaje? Maneno ya mtoto yule hakusema lolote, ila alisema tekeleza ndoto yako, tekeleza kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokuotesha, tekeleza. Ndiyo ilikuwa maneno yake hayo. Kwa hiyo hebu angalia subira yao hawa wawili, angalia imani yao hawa wawili. Mtoto wa leo wewe amka, alafu mwambie bwana nimeoteshwa mimi jana nikuchinje mwanangu, unasemaje? Atakuwahi yeye kukuchinja kabla hujamchinja. Ndio watoto zetu wa leo hao. Maanake ataona kama vile umemletea jambo la ajabu kabisa. Hakuna uchawi kama huo, huyu baba mchawi huyu. Yaani ati kaotesha amchinje mimi. Sinakwambieni ana roho mbaya sana huyu. Sasa anaidhihirisha ile roho yake mbaya kwangu. Sasa mimi nitamkomesha basi. Anakodi avuta bangi huko, kwa hiyo anakuwahi wewe kabla wewe huja. Lakini angalia majibu ya Ismail, yalikuwa mepesi sana, wala hakuwa na majibu ya kuzunguka. Anamwambia baba yangu, tekeleza uliloamrishwa na Mwenyezi Mungu, mimi niko tayari, na utanikuta akipenda Mwenyezi Mungu miongoni mwa watu wenye subira. Hakuna tabu, niko tayari. Qur'an nasema walipokubaliana sasa wao wawili kwamba sasa mzee amekubali kuchinja, mtoto amekubali kuchinjwa, wakaenda katika sehemu ambayo ndio ile kaizungumza Sheikh Ahmad Said Kaite. Mzee ananoa kisu sasa aanze kazi ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haraka sana anamleta kondoo. Anasema Qur'ani inasema tukamtolea fidia Ismail na Ibrahim kwa kuletwa kondoo bidhibhin adhim, kwa kuletwa kondoo ambaye aliyokuwa ni mzuri, kondoo ambaye aliyotoka peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kondoo huyo alimchukua zamani sana katika ugomvi wa Habil na Qabil. Habil na Qabil na katika watoto wa Adam wa mwanzoni mwanzoni Ambao walikuwa wana ugomvi mkubwa sana katika mambo ya kueleana. Ikafika mahala kila mmoja Mwenyezi Mungu akamwambia atoe zawadi kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili awe ana haki na mwingine. Kabila akatoa zawadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaikataa ile zawadi, na alikuwa ni mkulima. Inasemekana kwamba alitoa zawadi ya ngano. Wapenda ubwabwa wanasema ilikuwa ni ubwabwa. Ndio anasema watu wanapenda ubwabwa bwana, mpaka vitu vingine wanaongeza ambavyo hata havipo kwa sababu ya kupenda wali tu. Lakini wanachuoni wengi wa tafsiri wanasema ilikuwa ni ngano. Akachagua ngano iliyokuwa nzuri, akanuia kwamba hii ngano hii naitoa zawadi kwa Mwenyezi Mungu ili huyu Habil ndugu yangu huyu asiwe ana haki ya kumuoa dada yangu mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile ngano hakuikubali, alirudisha na akachoma mashamba yake yote yakaungua. Lakini Habil na yeye akachagua zawadi ili awe ana haki ya kumuoa dada yake Kabil. Akachagua zawadi nzuri sana. Yeye alikuwa ni mfugaji, alikuwa anafuga kondoo na kadhalika. Akachagua miongoni mwa kondoo mzuri sana, akanuia kwamba kondoo huyu namtoa zawadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili niwe na haki ya kumuoa dada wa ndugu yangu Kabil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipokea ile zawadi ya Habil. Alipoipokea ile zawadi, ndiyo zawadi ambayo iliyohifadhiwa ikaja kushushwa kuwa ni fidia katika tukio hili la kuchinja kati ya Nabii Allah Ibrahim na mwanaye Ismail. Kwa hiyo si tukio dogo, utaona limeanzia mbali sana tukio hili, na angalia mipango ya Allah ilivyo, namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapanga mipango yake. Leo muulize wanachuoni yoyote, kondoo huyo alikamatwa kutoka wapi? Sudani au Tabora au wapi? Hakuna. Ni kondoo ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamleta kutoka peponi. Kisa cha Habil na Kabil ni kirefu, si mada yangu huko, tutapoteza muda huko, lakini tunachokusudia ni kwamba ni kuonesha umuhimu wa tukio hili, ndilo ambalo likarithisha jina la hiyo Idi ikaitwa ni Eidul Udha. Halikuwa tukio dogo, lilikuwa ni tukio kubwa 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 mno, na ndiyo maana hata katika sheria ya kuchinja tumeambiwa kwamba tumchinje mnyama ambaye aliyokuwa mzuri, mnyama ambaye hajaumia popote, mnyama alionenepa vizuri. Ni vizuri sana kumchinja mnyama ambaye aliyonenepa vizuri. Nimeona baadhi ya vitabu, baadhi ya wanachuoni wanasema ni vizuri zaidi kuchinja kondoo, kwa sababu kondoo ndio ana asili ya tukio lenyewe. Unaweza kuchinja ng'ombe, inaruhusiwa, ukachinja ngamia, ukachinja nini, sawa. Lakini mmoja katika wanachuoni nimeona katika baadhi ya vitabu wasema ni vizuri zaidi kumchinja kondoo, sababu kondoo ndio hasa, ndio mnyama mwenyewe aliyotolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni fidia kwa Ismail. Na mnaweza mkachangia kwa mnyama mkubwa watu wawili watatu wangapi, na mkaweza kuchinja. Kwa hiyo hii ni Eid al-Adha, ni Eid al-Adha, ni Eid ya kuchinja, na tukio la kuchinja ndio limerufaisha hii Eid na ikaitwa kuwa ni Eid al-Adha. Kwa hiyo leo tupo katika kuendelea kusherekea Eid hii, na tuendelee kufanya takbira kwa sana, kwa sababu ni sehemu ya kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuendelee kusherekea kwa kufanya vitendo vilivyokuwa vyema. Matendo yaliyokuwa mema yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe siku za Eid ndio ikawa siku za kujiachia. Sasa mtu akanywa chochote anachotaka kunywa, mtu akafanya chochote anachotaka kufanya. Hapana, ni siku za kuendelea kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika moja maneno yake, man asa Allah fi yaumi al-Eid fakaanna, asema mtu yeyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Eid, basi ni kama vile amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kuonekana kwamba sio siku ya kumuasi Mwenyezi Mungu, ni siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana mama zetu hawa wakaandaa, kuliko watu waende kutembea labda sehemu fulani.
Sasa tungekuwa katika baadhi ya maeneo, pengine tungekuwa katika kupiga magumzo huko ya uongo na utesi na kadhalika na nini. Wakasema hapana, emu katika haya masiku ya Idi tuyatumie katika mambo ambayo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ya kuandaa mabaraza haya. Hapa tutaondoka na fadhila kubwa sana na faida kubwa sana na thawabu kubwa sana. Kinyume na hivyo, sasa tungekuwa maeneo mengine ambayo pengine hatuombi, lakini tungeingia katika nakma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie thawabu kwa mkusanyiko huu inshallah. Mwisho nimalize la pili, ndugu zangu, na hasa kina mama, napenda nikuhusieni jambo moja kubwa sana, na ni jambo la wahda, jambo la umoja, jambo la umoja. Sheikh Ahmad Said Kaite ametueleza hapa ahwali alhujjaj, zile hali za mahujaji, namna ambavyo wanavyokuwa kule Maka, kuvaa kwao, kutembea kwao, kukaa kwao, ni hali ambayo kuna mambo mengi inatufundisha hiyo hali. Miongoni mwa mambo ambayo tunafundishwa na hiyo hali, utaona kabisa kuna viashirio na maana pana ya wahda, ya umoja. Ukiwa rais wa nchi utavaa rubega tu wewe, upende usipende. Huwezi kufanya ibada ya hija na suti, haiwezekani, wala na kanzu, haiwezekani. Tutakupa vipande viwili vya vitambaa na utavivaa, na ndani utakuwa hauna chochote, uwe rais, uwe shekhe, uwe nani, hali ndio hiyo. Na ukisema haiwezekani nivae hata bukta ndani, maana yake utakuwa hauna hija wewe. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowashusha watu, kuwatoa katika mamlaka fulani na kuwaonesha kwamba wewe si lolote si chochote, wewe hamna kitu. Vaa kilemba hichi, vaa kitambaa hichi. Ni vitambaa viwili, bora kina mama kidogo wanakuwa wamejihifadhi kwa nguo ambazo, lakini kina baba ni vitambaa viwili mashekhe, tena ndani hakuna kitu shekhe, kikianguka pale sijui inakuwaje. Ona mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna rais pale wala hakuna nani. Alafu ni maeneo ambayo yapirika, bora basi uvae hivyo vitambaa viwili alafu umetulia, lakini ni maeneo ya pirika, utaparamia magari, utatembea, utafanyaje? Ikianguka shekhe inakuwaje? Umefahamu eh? Sasa hayo ndio mazingira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kule, kwamba watu wafanane, wawe sawasawa. Isifike mahala mmoja akajifananisha kwamba yeye ndio shekhe mkubwa sana kuliko wengine, yeye ndio bora zaidi kuliko wengine. Watu wawe sawasawa. Lakini kuna maeneo tata ambayo shekhe ameyasema Muzdalifa. Hii sehemu nyingine nyingine huku Mina wapi mnaweza mkalalia mabusati, na sasa hivi wameweka magodoro baadhi ya maeneo, mahema yale ya VIP wameweka magodoro na nini, lakini pale Muzdalifa wote chini. Mtu ambaye hajui adha ya chini, hajawahi kulala chini toka amezaliwa. Kuna mtu anazaliwa baba yake rais, sijui nani rais, yeye maisha yake ni ya juu, analala gorofani miaka yote toka amezaliwa, alafu anakwenda kulala Muzdalifa chini, apende asipende, si jambo dogo. Angalia Mwenyezi Mungu anavyowashusha watu na kuwafanya kwamba watu wote ni sawasawa sawa sawa, apende asipende atalala, na pale anapolala hakuna sehemu yake maalumu. Inawezekana akapakana na mtu ambaye ananuka kikwapa zaidi na hana namna ya kumwepuka. Aseme mimi bwana ni bosi, mimi ni hami hapa, hakuna kitu hicho. Angalia Mwenyezi Mungu anavyowashusha watu na kuwafanya wawe kitu kimoja na wawe sawa sawa. Yaani hija ina mafundisho mengi sana, mafundisho makubwa sana. Ule usare unaopatikana katika hija kupitia mavazi, kupitia maeneo ya kulala, kupitia zile manasiki haji, utekelezaji wa ibada ya hija, ule usare ule, tunafundishwa umoja ndugu zangu, tunafundishwa umoja.
Kwamba Waislamu tunatakiwa tuwe kitu kimoja, na katika mambo ambayo Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Al-Allama Al-Sheikh Al-Doktor Abubakar bin Zubair bin Ali anayoyapigia kelele kila leo kwa Waislamu ni umoja, ndio maneno yake, na sisi kama wawakilishi wake ni lazima tuungane naye mkono. Hakuna jambo muhimu ndugu zangu kama umoja, watu kuwa kitu kimoja, na usiwe umoja wa mdomoni, uwe ni umoja wa ndani ya nafsi. Tunavyochekeana basi na nafsi zetu ndio ziwe hivyo hivyo, na umoja huu ukiishia mdomoni utakuwa hauna maana kwetu. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ukiwaona watu wanavyochekeana wamekuwa pamoja, unaweza kufikiri kwamba hawa watu wako kitu kimoja, lakini qulubuhum shatta, nyoyo zao kila mmoja zinasema vibaya kwa mwingine. Huu sio umoja ambao uliokusudiwa. Tujilazimishe kwa namna yoyote ndugu zangu. Watu wanapokaa sehemu moja hatukosi kugombana, hatukosi kusigana, ni vitu vya kawaida. Ikitokea hali hiyo, basi turudi katika mstari, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wito wangu mama zangu JUAKITA wilaya, nyinyi kwa nyinyi lazima mjitahidi muwe kitu kimoja. Mpo wamoja, lakini umoja huo tuuzidishe, tupendane katika nafsi zetu. Lakini kina mama wote ambao mliopo hapa lazima tujilazimishe muwe kitu kimoja. Kina baba ambao tulioko viongozi wa msikiti, mashehe, ni lazima tujilazimishe tuwe kitu kimoja. Natambua tuna tabu kidogo ya kimamlaka, ya kimadaraka, tunayo tabu hiyo najua, na wakati mwingine tabu hii hufikia mahala tukasigana, tukagombana, tunaharibu Uislamu. Kila mmoja aijue nafasi yake, kila mmoja aijue nafasi yake kwamba yeye ni nani. Imamu ajue nafasi yake, yeye ni imamu, na atambue juu yake pale kuna shekhe wa kata ambaye yuko pale, yuko juu yake, ampe heshima yake. Shekhe wa kata naye atambue pale kuna shekhe wa wilaya yuko juu yake, ampe heshima yake. Shekhe wa wilaya naye atambue pale kuna shekhe wa mkoa, ampe heshima yake. Shekhe wa mkoa naye atambue kuna mufti, lakini kuna wazee pia wapewe heshima zao kwa nafasi zao. Kuna vijana pia wapewe heshima, kila mmoja nafasi yake. Kina mama pia wapewe heshima zao. Yaani kila mmoja asimame katika hadhi yake. Tukienda hivi itakuwa ni sababu ya kuendelea kuhudumisha huu umoja wetu. Lakini pia ninatambua tuna muasasati, tuna taasisi mbalimbali zipo katika miji yetu hii, tunatambua, na ndani ya Tabora pia zipo taasisi hizi. Isiwe ni sababu ya kugombana. Midam taasisi hizi zinatambua Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ndiyo baraza mama, ndiyo wasemaji wa Waislamu Tanzania, ndiyo baraza ambalo limeshikilia mamlaka ya Waislamu Tanzania. Taasisi hizi zinatambua hivyo, hakuna haja ya kugombana, hakuna haja ya kugombana. Na leo tumeonyesha mfano, na sio leo tu, tunaye shekhe wetu Sheikh Ahmad Said Kaiti hapa. Nimekwambieni yeye ni shekhe wa mkoa wa taasisi ya Istiqama Foundation, sawa. Lakini leo anatambua kwamba kuna shekhe wa wilaya, kuna shekhe wa mkoa, kuna nini, kuna nini. Hizi ni muasasati, ni wasaili tu, ni katika njia ambazo zinaweza kutupeleka kule. Sasa ikifika mahala kiongozi wa taasisi nyingine alafu akamtunishia misuli kiongozi wa BAKWATA, ndio tatizo linaanzia hapo. Maana yake kiongozi huyu hajatambua nafasi yake, hajajitambua. Kama anapatikana labda imamu wa msikiti fulani na imamu huyu ni wa msikiti fulani, au shekhe wa kata wa taasisi fulani na shekhe wa kata au shekhe wa wilaya wa taasisi fulani na shekhe ni lazima mashekhe hawa wa baraza wawe juu na mashekhe wengine pia tuendelee kushirikiana katika kupeleka mbele Uislamu wetu. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, nausia umoja. Umoja ni muhimu sana, na tutumie tukio hili la hija kwa namna ambavyo mahujaji walivyokuwa wamoja kule na kufanana kwao, basi iwe ni sababu na sisi pia tuendelee kushirikiana katika mambo yetu na tuendelee kujenga umoja wetu. Mwisho, risala nimeisikiliza na inshallah tutaijibu kwa vitendo, maanake maneno matupu wakati mwingine wanasema hayavunji mfupa. Tunasema sana, na tunaahidi sana. Ahadi zisizotekelezeka ni unafiki. Narudia tena, ahadi zisizotekelezeka ni unafiki. Katika alama za mtu munafiki, idha waada akhlafa, akiahidi hatimizi. Sasa mmeomba usafiri hapo, alafu nikwambie jamani, kesho njooni mchague gari showroom, au nipeni siku tatu tu nakuleteni gari. Lakini ninaamini kwamba hamkuniomba mimi peke yangu, isipokuwa risala hii imesoma mbele za watu wote hapa. Wako watu wenye nafasi pengine wako hapa, tunao, waliangalie hili, waliangalie hili kwamba hawa kina mama wana shida ya usafiri, hawana usafiri. Namna gani tunaweza tukaweka nguvu ya pamoja ili wakapata usafiri? Na usafiri, ndugu zangu, ndio kila kitu. Mimi zamani nilikuwa nawalaumu sana, kuna vijana wetu pale Dar es Salaam wanafanya fanya biashara pale, watoto wetu pale. Sasa huko nyuma huko walikuwa wananunua sana magari, lakini hawajajenga wala hawana nyumba wala hawana mpango wa nyumba. Siku za nyuma hizo. Hawa mimi nikawa nawalaumu, nyewe vipi, mbona mnanunua magari tu halafu nyumba hamna nini wala hamna mpango wala nini? Anasema shekhe, kila kitu ni usafiri. Ili mambo yaende lazima uwe na usafiri. Biashara ili iende lazima usafiri upatikane. Usafiri unamfanya mtu aende sehemu kwa wakati na arudi kwa wakati. Leo mtu anayetoka hapa anakwenda mjini hana usafiri binafsi, atakaa hapo, kila gari inapita imejaa, utaondoka saa 4 usiku hapo, saa 4 usiku umepoteza masaa 4, wakati ni sehemu ya dakika 15 tu. Haya masaa 4 tayari ufanya mambo mengine, kwa sababu huna usafiri. Kwa hiyo nikizungumza jambo la usafiri, kuna mtu anaweza akaona kama ni jambo la kawaida kawaida hivi halina umuhimu, lakini usafiri ndio kila kitu, ndio unamwezesha mtu afanye shughuli zake kwa wakati na afanye shughuli zingine kwa wakati. Kwa hiyo hili jambo walilosema hawa kina mama tusilibeze, tuondoke nalo. Kwa wale ambao watakuwa wana nafasi ya kulifanya, tulifanye, tuwasaidie ili waweze kufanya mambo yao kwa urahisi zaidi. Nimshukuru Sky Master wetu ndugu yetu Sheikh Zaidi Tambwe ambaye amejitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametoka Shinyanga, amekuja kukuungeni mkono nyinyi kina mama wa JUAKITA wilaya kwa ajili ya kuwapaisheni haya anayoyafanya hapa. Dunia nzima inaona hii hadhara, dunia nzima sasa hivi wanaona, so kesho sasa hivi wanaona kwamba Itonjanda katika msikiti huu kuna jambo linaendelea kufanyika. Kwa hiyo si jambo dogo, na yeye tumuombee dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri na amjalie aendelee kuwa mwepesi wa kutufikia mara kwa mara, ili habari za Kiislamu zienee katika ulimwengu mzima. Baada ya kusema hayo, naomba nirudishe sasa maiki hii kwa msimamizi wa ratiba ili aendelee na ratiba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, na maswali mawili.
Ndio.
Umezungumzia swala la kuchinja, ukasema kwamba watu mnaweza mkachanga halafu mkapata thawabu za hicho kichinjo. Swali langu la kwanza, je, ni idadi gani ambayo inafaa watu kuchanga ili wapate faida za hicho kichinjo? Swali langu la pili, huyo mnyama anatakiwa kuchinjwa, je, kuna kiwango cha umri? Watu unaweza kusema ng'ombe, lakini kaka bado kadogo dogo hivi.
Kazuri kamenenepa, lakini bado kadogo. Sasa je, labda kuna umri gani wa hicho kichinjo kinachotakiwa kuchinjwa cha ili watu tupate faida ya hiyo kuchinja? Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Limeulizwa swali na mzee wetu, tumjibu kwa kifupi kutokana na muda. Swali la kwanza, watu wanaweza wakachangia mnyama mmoja, na huyo mnyama awe na ukubwa gani? Ni mnyama ambaye awe ana ukubwa wa kumgawa kwa kiasi cha kondoo, manake inatakiwa achinjwe kondoo kila mtu, si ndio? Mfano tunachanga sasa, tunanunua ng'ombe, ndani ya ng'ombe kuna kondoo ngapi pale? Pengine tunapata kondoo hata ngapi kwa watu wa mahesabu, ng'ombe ambaye alioshiba, ng'ombe mzuri, kondoo kama ngapi vile? Haya, labda kondoo 10 labda mathalan, si ndio? Kwa hiyo mnachanga watu, mnanunua kondoo 10, lakini pia kuna mtu hana uwezo wa kununua kondoo yeye kama yeye peke yake hana uwezo wa kununua kondoo, anaweza akachanga na mwingine ikanunuliwa kondoo pia ikachinjwa, kwa maana ya kwamba wamechangia kichinjo kimoja watu wawili, kwa sababu kuna watu wengine uwezo ule wa kununua kondoo ule yeye hana, ingawa kisheria huyu hatakiwi kuchinja, lakini anaona kwa nini nikose hiyo sunna? Wakatokea wawili ambao wana uwezo wa kiasi kiasi wakachanga, alafu wanachinja kwa nia hiyo, pia inaruhusiwa. Lakini kwa mtu ambaye mwenye uwezo anatakiwa achinje yeye mwenyewe kwa kiwango hicho cha kondoo au zaidi ya nini, au zaidi ya kondoo. Ni mnyama gani ambaye anayechinjwa kwa sifa ipi? Nimeeleza kwamba awe ni mnyama ambaye ni mzuri, ameshapevuka, mnyama mkubwa, asiwe mnyama ambaye ni mtoto, mnyama ambaye amenawiri vizuri, yani hana donda, hana nini, hajajeruhiwa, hajavunjika mguu na kadhalika. Hiyo ndio sheria ya kuchinja, iko hivyo Sheikh. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Asante, asante sana kwa nasaha nzuri kutoka kwa mgeni wetu rasmi. Kina mama tunaombwa tutulie kidogo, ratiba yetu imefika mwisho. Wakati mkiendelea kupata sadaka, lakini na fujo vivile itulie, tusiwe na vurugu. Kabla tujamaliza jambo letu, tunataka sisi kama kina mama wa JUAKITA kwanza tunatoa shukurani kwa uongozi mzima kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya msikiti na upande kwa kina mama kwa kutupokea na kutupa ushirikiano na kuweza kufanikisha hili zoezi letu. Ombi kwa shekhe wa kata, sisi kina mama wa JUAKITA tunakuomba tutakapotoka hapa utuundie uongozi wa kata wa JUAKITA kata, ili tutakaporudi kwa mara ya pili basi tuwapate kina mama hao ndio watakaokuwa wenyeji wetu. Hilo ni ombi kwako kwa shekhe wa kata, utuundie jumuiya ya kata JUAKITA kata, tutakapokuja tuukute uongozi huo, ili ndio watakaokuja kuwa wenyeji wetu. Baada ya kusema haya, nitarudisha kipaza sauti kwa mwenyeji wetu ambaye kama ni imamu aweze kutufanyia dua, na baada ya hapo mambo mengine ataendelea inshallah. Dua ya kufunga.